Mezani pa Bwana. Karibu mezani pa Bwana. Fungua moyo wako, toka safari, kama ulikuwa safari, uwepo hapa. Amen. Ujumbe wetu mchana wa leo, unamilikiwa au unatawaliwa na nani? Unamilikiwa au unatawaliwa na nani? Unamilikiwa au unatawaliwa na nani? Hebu muulize mwenzako, unamilikiwa au unatawaliwa na nani? Muulize, mshike mkono, muulize, sisi hatuna corona. Unamilikiwa au unatawaliwa na nani? Watu hawasemi. Hebu muulize, unamilikiwa au unatawaliwa na nani?
Unamilikiwa au unatawaliwa na nani?
Yaani muulize swali la nguvu kabisa na akupe majibu. Anamilikiwa na nani? Anatawaliwa na nani? Tuombe. Baba, asante kwa neno lako, tunaomba ulibariki, sema nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Unamilikiwa au unatawaliwa na nani? Katika ulimwengu huu tunaoishi au katika dunia hii tunayoishi, kuna falme aina mbili. Kuna falme aina mbili. Kuna falme aina mbili katika ulimwengu huu tunaoishi au katika dunia hii tunayoishi. Kuna falme aina mbili. Kuna utawala aina mbili katika ulimwengu huu tunaokaa. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2, tuanze ule mstari wa 7, halafu tutaendelea na maneno ya Mungu mahala pengine. Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari ule wa 7. Kuna mtu amefika asome? Wathesalonike wa pili sura ya 2 ule mstari wa 7. Biblia inasema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Maana ile siri ya uasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Nataka nikwambie au tujifunze maneno haya, unamilikiwa au unatawaliwa na nani? Kwa sababu katika ulimwengu huu kuna aina mbili za ufalme. Ninapozungumza, kumbuka nazungumza mambo ya kiroho. Kuna falme aina mbili. Moja, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa Shetani. Kuna ufalme wa Mungu, kuna utawala wa Mungu, kuna mamlaka ya Mungu na kuna ufalme wa giza. Ndio maana tukasoma maandiko haya ili kukuonyesha kwamba kuna roho ya uasi ambayo inatenda kazi katika ulimwengu huu. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yupo azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kwa hiyo roho ya kuasi na yenyewe ipo inatenda kazi, lakini kwa siri, kiasi kwamba mtu asipokuwa wa kiroho anaweza asitambue kwamba yuko chini ya milki na mamlaka ya nguvu za uharibifu. Kwa hiyo ufalme wa giza upo ukitenda kazi zake, Lakini pia kuna ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu upo, utawala wa Mungu upo. Na hebu sikiliza, nisikilize vizuri asubuhi ya leo. Falme hizi zote zinamlenga au zinamtafuta mwanadamu. Falme hizi zote mbili zinamlenga au zinamtafuta mwanadamu, kwa sababu chini, kati ya viumbe vyote chini ya jua, kiumbe ambacho ni cha thamani na ni bora ni mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha thamani. Mwanadamu ni kiumbe kilichoumbwa tofauti na viumbe vyote. Kwa hiyo shetani anamtafuta mwanadamu, anamtaka mwanadamu. Mungu anamtafuta mwanadamu, anamtaka mwanadamu. Kwa nini? Unaweza kujiwaza kwa nini au inakuwaje? Sikiliza, Mungu ni roho, shetani ni roho. Si tumesoma andiko siri ya kuasi, ile roho, siri ile ya kuasi, ile roho ya uasi ile, unanisikia? Ni roho. Sasa mwanadamu ameumbwa akawekewa roho, nafsi na mwili, ina maana ana mwili. Sasa roho kama roho haionekani kwa macho ya damu na nyama, na kwa kuwa haionekani kwa macho ya damu na nyama, udhihirisho wa roho gani inatenda kazi ndani ya mtu inamtegemea mwanadamu kudhihirisha katika mwili. Unanielewa? Unanielewa? Udhihirisho wa roho gani inatenda kazi inamtegemea mwanadamu aliye na mwili, kwa sababu roho kama roho haionekani. Hata leo tunasema shetani, shetani kwa jina la Yesu. Hatujawahi kumuona kwa macho ya damu na nyama, si ndio jamani? Au tunaposema Yesu Mwokozi, Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, hatujawahi kuwaona kwa macho ya damu na nyama. Sasa kuna udhihirisho ili kujua kwamba kuna roho gani inatenda kazi ndani ya huyu mtu, inamtegemea mwanadamu aliye na mwili, maana ndiye anayeonekana. Ndio maana Biblia inasema kwamba ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Wanapoona matunda wanajua kabisa kwamba huyu, hii roho inayotenda kazi ndani ni Mungu, au huyu roho inayotenda kazi ndani ni shetani. Hivi roho inategemea kudhihirisha uwepo wake wa kutambulikana kwa wanadamu. Ina maana wanadamu tukimpata Yesu tukabadilishwa maisha yetu, basi udhihirisho wa nguvu na uwezo wa Mungu unaonekana ndani kupitia wanadamu. Kwa hiyo kuna ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu. Sasa kwa kuwa kuna ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu unaotoka kwake mwenyewe, au mamlaka ya Mungu juu ya mtu au ndani ya mtu. Nataka nikugusie kidogo, lakini kuna vipengele nataka tuviangalie. Yesu aliposema ufalme wako uje, kwa sababu mwanadamu anaweza akaishi pasipo kujua, anaweza akawepo duniani akajikuta yuko chini ya himaya na mamlaka ya nguvu za giza.
Maana roho ya kuasi hivi sasa inatenda kazi kwa siri. Inaweza ikamvaa mtu, inaweza ikampagaa mtu, inaweza ikamwendesha mtu akafanya matendo yasiyompasa au matendo ya kigiza wakati yuko ndani ya nuru. Kwa sababu roho ya uasi inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa. Kwa utawala wa Mungu, ufalme, na ufalme wa Mungu sio nchi au eneo fulani ukasema sasa Mungu yuko Marekani anatawala, yuko Tanzania anatawala. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu wa kiroho. Ni utawala wa Mungu wa kiroho. Ndio maana haukai katika eneo fulani ukakuta kwamba Mungu sasa ameweka ka eneo fulani. Ufalme wa Mungu ni wa kiroho. Ina maana mtu tunatakiwa kutawaliwa na Mungu, kuendeshwa na Mungu, kutumiwa na Mungu, kutumikishwa na Mungu. Ufalme wa Mungu katika Mathayo 6:33 Biblia inasema hivi: utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Utafuteni ufalme. Tunakwenda kumaliza mwaka kwa neema ya Mungu. Tafuta utawala wa Mungu maishani mwako. Tafuta utawala wa Mungu juu ya nafsi yako. Tafuta mamlaka na uongozi wa Mungu juu ya maisha yako. Utafuteni na haki yake, na hayo mtazidishiwa. Kumbe kuna vitu vingine tunazidishiwa tukitafuta. Warumi. Utafuteni. Warumi 10 mstari wa 15. Warumi 10. Utafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote tutafanya nini? Warumi 10, Warumi sura ile ya 14. Weka tu 4 pale, samahani, Warumi 14:17. Utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mengine tutazidishiwa. Tafuta kutawaliwa, tafuta kuongozwa. Kwa sababu nakwambia katika ulimwengu huu kuna mamlaka aina mbili, kuna miliki mbili, kuna ufalme wa giza katika ulimwengu wa roho. Ndio maana unakuta mtu anaweza akatumikishwa, akakamatwa, akanaswa na nguvu za giza, akaishi akiwa chini ya mamlaka ya nguvu za giza. 14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Maana ufalme wa Mungu ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Mtu aliyeokoka ndio maana anatakiwa kuwa na furaha. Furaha ni kipengele cha tunda la Roho. Kuwa mwenye haki katika Roho Mtakatifu. Amani ni haki yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Yesu akatuagiza, akazungumza, utafute utawala. Maana mtu asipotafuta utawala wa Mungu atatawaliwa na roho nyingine. Atatawaliwa na roho Yehu. Asipotafuta ufalme na utawala wa Mungu ndani ya maisha yake, atajikuta anavutwa na nguvu nyingine. Kwa hiyo tafuta nguvu ya Mungu. Tafuta.
Kumilikiwa. Tafuta Mungu akumiliki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tafuta kumilikiwa na Mungu. Ndio maana Yesu akatufundisha katika Mathayo, kitabu kile cha Mathayo, twende kwenye sala ya Baba yetu, tuchukue vipengele vichache pale katika Mathayo sura ile ya 6 na ule mstari wa 9. Kanisa imefikia hatua usiishi kwa mazoea, maana ufalme, nimekwambia kuna ufalme wa shetani unatenda kazi, na anayetafutwa ni mwanadamu, anayetafutwa kumilikiwa ni mwanadamu, anayetafutwa ni huyo huyo mwanadamu. Sasa basi, ili tushinde, maana kawaida ya falme huwa zinapigana, kawaida ya falme zinapigana. Sasa ili tushinde, tunatakiwa mamlaka ya Mungu, uongozi wa Mungu, utawala wa Mungu katika maisha ya kila mmoja. Katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Tuache hivyo vipengele kwanza, tuchukue hiki kipengele cha mwisho pale, ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Ufalme wa Mungu ni utawala wa kiroho kumtawala mwanadamu, kumiliki mwanadamu, kumuongoza mwanadamu. Na ufalme wa Mungu ulikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Yesu ndiye akaja na ule ufalme. Ukisoma maandiko yanasema hivi, hapo kwanza tulikuwa hatuna Mungu duniani, tulikuwa tu watu wa kuasi, kwa sababu tulikuwa chini ya himaya na utawala wa nguvu za giza. Sasa ufalme wa Mungu, ndio maana injili ya kwanza ya Yesu Kristo anakuja hapa duniani, alianza na kuambia hivi, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Akaanza na agizo, tubuni. Mpendwa, nataka kukwambia hivi, usipoitafuta nguvu ya Mungu kuna hatari kubwa katika ulimwengu wa roho. Amsikiliza nikwambie, ndio maana unajikuta watu saa nyingine unakuta ukitaka kujua haya ninayoyazungumza, unaweza kujikuta mtu alikuwa na nguvu za kiroho, alikuwa na vipawa, alikuwa na karama, alikuwa anaendelea vizuri, unashangaa, unasikia tu amekuwa mvivu, unasikia tu alikuwa anaomba nguvu, alikuwa anaomba kwa lisali moja, haombi tena. Nikwambia usikose maombi yanayoanza kesho. Yaani ufalme wa Mungu na utawala wa Mungu unamtaka mwanadamu, mtu aliye katika himaya na kutawaliwa na Mungu. Shetani hawezi kumgusa, roho chafu haziwezi kumgusa, mashetani hayawezi kumgusa, nguvu za adui haziwezi zikamgusa. Huyu mtu atakuwa moto wa kuotea mbali, kwa sababu anaishi akiwa chini ya himaya na utawala ulio juu. Na ufalme wa Mungu haushindwi na chochote. Utawala wa Mungu haushindwi na mchawi, haushindwi na mapepo, haushindwi na majini, haushindwi na nguvu za giza, haushindwi na waturutumbi, haushindwi na nguvu zozote za uasi. Ufalme wa Mungu ni wa kushinda na zaidi ya kushinda. Haleluya! Ndio maana unaweza kushangaa kukuta mtu ulikuwa na nguvu za kuomba hazipo. Nani amekuondolea? Nani ameziondoa? Wakati mwingine mtu anajisikia tu uvivu. Wakati mwingine alikuwa na huduma anasikia tu ameacha. Unaacha huduma ya kiroho. Unaacha huduma ya kiroho. Huduma za kiroho tunazipata kwa neema.
Amina.
Nataka kuambia mtu wa Mungu, huduma za kiroho tunazipata kwa neema tu, wala sio kwa ujanja. Maana haziuzi dukani, hatuzipati popote, bali Bwana anaweka huduma za kiroho. Biblia inasema Kristo. Ni kwa neema tu. Kwa Yesu akafundisha, akasema tuombe, salini hivi, au kwa lugha nyingine ombeni hivi. Akazungumza mambo mengi, lakini nataka nichukue vipengele vichache. Ufalme wako uje, ufalme wako uje, utawala wako uje, kwa sababu usipotawaliwa na Mungu au tusipotawaliwa na Mungu kwenye roho zetu, mtu atatawaliwa na pepo. Mnanielewa ninachokizungumza? Mnaelewa ninachokiongea? Kwa hiyo ufalme wako uje inamaanisha ya kwamba utawala wa Mungu upokelewe, ufalme wa Mungu uje. Kumbe tunaweza tukauvuta ufalme, tunaweza tukauvuta ufalme, tunaweza tukauomba ufalme, tunaweza tukauita ufalme uje. Na huyu ndiye Yesu anafundisha tuombe, tusali, ufalme wako uje. Kwa nini atuambie tuombe ufalme wake uje? Kwa sababu kuna ufalme mwingine wa giza, na mwanadamu kama ilivyo katika ulimwengu huu, hakuna taifa linaloweza kuishi bila mtawala. Maana watu wakishakuwa wawili, watatu, wanne, watano, wanahitaji kiongozi. Ukiwaacha mambo yataharibika. Ndio maana utakuta katika mataifa kuna tawala, kuna viongozi. Sasa kadhalika katika ulimwengu wa roho inategemea huyu mwanadamu anatawaliwa na nani. Ndio maana tukajifunza, je, unamilikiwa na nani au unatawaliwa na nani? Nani anayekutawala katika ulimwengu wa roho? Nani anayekuongoza? Ni nani ambaye anakuongoza katika ulimwengu wa roho? Nani anayekumiliki? Unaongozwa na nani? Nani yuko ndani yako? Nani ambaye anazungumza? Maana hizi roho zote zinaongea. Unaelewa? Hizo amina zilizochoka choka hizo sina mpango nazo sana, maana mimi ni mwana wa ufalme, mwana wa ufalme, mwana wa ufalme wa Mungu, mwana wa miliki ya Mungu. Niko katika miliki na mamlaka ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Tafuta ufalme wa Mungu. Yawezekana ndani ya mwaka huu umekuwa na maisha ya ndio sio, sitaki nataka, umo tu unaenda, unakwenda mbinguni haijulikani, umetoka kwa shetani haijulikani, unaelekea wapi haijulikani. Naomba Mungu kwa neema yake, kwa kuwa naamini atatuvusha salama tunapomkanyaga mwaka. Hebu tukanyage mwaka kwa nguvu ya kishujaa, maana tunajua tunamilikiwa, tuna mamlaka katika ulimwengu wa roho, tuna mamlaka, tunaye Mungu anayetawala vitu vyote. Ndio maana ufalme wa Mungu sio eneo fulani. Ufalme wa Mungu unadili na mtu, na mtu anapotawaliwa na ufalme, na kama Biblia inasema kwamba Yesu anasema ufalme wako uje. Mpendwa, bila kuwa na nguvu ya Mungu na utawala wa Mungu ndani yako, ndio maana watu wananaswa na pepo, wananaswa na roho za uharibifu, wananaswa na roho zingine. Unakuta mtu yuko kwenye nuru, lakini kuna roho nyingine inayomtumikisha. Na Yesu akasema haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili. Tafuta kumtumikia Bwana wa mabwana, tafuta kumtumikia Mungu wa miungu, tafuta kumtumikia aliyekuumba, tafuta kumtumikia anayekupa nguvu na uweza na mamlaka. Ufalme wako uje. Tunaweza tukauvuta, tukauita. Sijui kama kanisa mnanielewa.
Amen.
Ufalme wako uje, utawala wa Mungu upokelewe. Kwa sababu sikiliza, ufalme unaposhuka Ufalme una serikali yake, si ndio jamani? Ufalme una serikali yake, ufalme una mfalme. Ehe, ina maana ufalme wa Mungu unapokuja, unakuja una serikali yake, si ndio jamani? Halafu una mfalme wake, si ndio jamani? Na mfalme wake ni Yesu Kristo. Yeye anaitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Unamilikiwa na nani? Hebu mtazame jirani yako, muulize tena, unamilikiwa, unatawaliwa na nani hapo ulipo? Mwingine anaweza kumilikiwa mawazo yake, hata ujumbe kama huu usimsaidie. Ukajikuta yuko hapa, kumbe amekamatwa, anamilikiwa na roho ya usingizi. Mama yule naye ni mfalme, anamilikiwa na roho ya usingizi, anamilikiwa, anatawaliwa. Mwingine anamilikiwa na roho ya kunong'oneza wengine. Neno linaendelea, yeye kwenye mdomo wake panawasha, hawezi kutulia mpaka azungumze zungumze. Mwingine anamilikiwa na mawazo, yuko hapa lakini hata anachoongea haelewi, maana yuko chini ya himaya na utawala. Hizi roho ni nyingi mno. Nimekwambia kuna falme mbili, ndio maana kuwa makini, maana usipokuwa makini utajikuta umenaswa na roho nyingine. Halafu ubaya wa roho hizi zikimnasa mtu, zinampa mtu kujihesabia haki, zinamhesabia mtu kujihesabia haki. Nakwambia hivi, ndio Mungu, moja ya mambo Bwana akawa ananiambia, niliambie kanisa amtue na maombi ya kuomba ufalme wa Mungu uje kwetu. Na mpendo wewe zembea zembea. Kuna watu wanataka wazembe, mtakataa maombi hataki kuja. Hakuna atakaye kuombea. Maombi haya ya kila mtu ajitetee mwenyewe mbele za Bwana. Ajitetee mwenyewe mbele za Bwana. Ashukuriwe Mungu, hatuna utaratibu wa mtakatifu fulani. Unaweza kumsema hata jirani yako ni mtakatifu au una uhakika naye. Sasa kutaja jina la mtu hapa. Au utataja jina la mtu ambaye hayupo hapa. Mtakatifu Magorumbati. Yupo hapa Magorumbati? Hayupo. Si ndio? Omba ufalme, omba utawala, omba kumilikiwa, omba kuongozwa, omba kuendeshwa, omba kukaa ndani ya ufalme, omba kuishi ndani ya ufalme, omba. Yesu akasema ufalme wako uje. Sasa mwingine anaweza kuja kanisani hapa, lakini anamilikiwa na kitu kingine. Yuko hapa, mawazo yake hayapo, ameshaibiwa, maana ni ufalme wa kiroho, ni utawala wa kiroho. Mwingine anaweza kuwa yuko hapa, anasubiri tu asikie neno linasema nini, ameshachukua simu na kuanza kupiga simu. Yuko chini ya himaya nyingine. Nakwambia hivi, tunapokuja hapa tunakuja kujifunza siri za ufalme wa Baba yetu aliye mbinguni, Mungu ambaye tunamwabudu. Siku moja tutamuona, siku moja tutamuona, siku moja tutamuona. Mwambie mwenzako, siku moja nitamuona Mwokozi. Mwambie siku moja nitamuona Mungu aliyeniumba. Ipo siku tutamuona. Ipo siku wapendwa, ipo siku kazana, ipo siku inakuja, ipo siku shida, tabu, majaribu, changamoto zitakoma. Shida, tabu, majaribu, changamoto vitakoma. Utamuona aliyeshinda kifo na mauti. Kwa hiyo ufalme wako uje. Ndio nikamwambia ufalme unaposhuka, Yesu aliposema ufalme wako uje, ina maana Yesu akishuka, mfalme lazima awe na kiti chake cha enzi. Hello? Lazima awe na kiti chake cha enzi. Ndio maana viti vya watawala viko tofauti, viti vya wafalme.
Siku moja katika pita yangu nikaenda mahala fulani, hapo kwenye hoteli tu hizo hizo kubwa kubwa tu hizo hizo nazo yawezekana huzijui, lakini sasa nikakuta vimetengwa, kuna vitanda vingine viko hivi, kuna vitanda vingine hivi hapa. Sasa mmoja akawa ananichekesha akaniambia hivi, yaani vyenyewe vimetengwa, ukiingia mle ina maana ni wewe, ni wewe humo. Kaambia hizo zimetengenezwa ni special kwa ajili ya viongozi, msije mkaanguka chini. Wanaweza kuwa umechoka unajigeuza hivi ukajikuta unadondoka chini, lakini hivi vimetengenezwa ili hata ukidondoka chini asije akaumia kiongozi. Nikajua kumbe kuna vitanda special kwa ajili ya viongozi wasidondoke chini. Amen. Nikadirisha bilalia tu mara nyingi. Ashukuriwe Yesu. Ashukuriwe Yesu. Namshukuru Yesu. Namshukuru Yesu maana alinipeleka huko na ataendelea kunipeleka huko. Sasa sikiliza, ufalme. Ina maana mfalme anapokuja lazima kuwe na kiti chake cha enzi. Ina maana tunapoukuta ufalme wa Mungu kwetu, Mungu ataweka makao. Ndio maana anasema hivi katika Ufunuo sura ya 3, tazama, anasema mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa naye, nitakula naye. Tamani kushare na Yesu, tamani kushirika na Yesu, tamani kukaa pamoja na Yesu. Ina maana yeye akitawala ninakaa naye, akitawala nikienda kulala yeye halali. Mfalme ana ulinzi, mfalme ana mabodyguard, utawala una serikali yake. Kumbe ufalme wa Mungu unapokuja kwetu tunakuwa chini ya himaya na utawala wa Mungu. Ina maana shetani hawezi kutugusa kwa sababu tutalindwa, mabodyguard watakuwepo, wapigana vita wapo, wanaotupigania wanakuwepo. Wajifunze kuomba ufalme wa Mungu. Sasa ufalme wa Mungu unaposhuka, ina maana utawala wa Mungu, Mungu anataka upokelewe ndani ya mtu. Halafu ufalme ukisha kushuka, kipengele kinachofuata mstari wa 10 pale, mstari wa 10 kwenye Mathayo pale anasema hivi, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa ufalme wa Mungu unaposhuka, ndipo mapenzi ya Mungu yanatimizwa, yanatendeka. Pasipo ufalme wa Mungu kushuka, mapenzi ya Mungu hayawezi kutimizwa, hayawezi kutendeka. Ndio maana ufalme tunapopokea, mapenzi yake yanatendeka. Haleluya.
Amen.
Mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo tunapoomba ufalme au tunaposhusha ufalme, kwa sababu ni swala la kiroho, sio swala la kimwili. Ina maana tunapoingia katika huo ufalme tunakuwa kwenye miliki, tunakuwa kwenye miliki na utawala wa kiungu tukiwa hapa hapa duniani. Tunakuwa kwenye miliki na utawala wa kiungu hapa hapa duniani. Ndio maana mtu akiwa ndani ya ufalme, akiwa ndani ya himaya, kuna haki ambazo atazipata. Kama leo tuko humu, si kuna haki zetu wa Tanzania? Kwani kuishi humu Mtanzania unataka mpaka uwe na passport? Abe? Si tunaishi, maana ni haki. Niko kwenye taifa, tuko kwenye nchi, tuko kwetu. Unaelewa eh? Lakini ukitaka kwenda kwenye utawala mwingine, kwenye ufalme mwingine, lazima uwe na passport. Kwa hiyo tunapoomba utawala, na ni jambo la muhimu sana mwana wa Mungu, kwa sababu nyakati tunazoishi ni nyakati za utawala wa giza unaimarishwa. Shetani anazidi kuteka watu kila itwapo leo. Shetani anazidi kupiga watu kila itwapo leo. Shetani anazidi kupigana na watu kila itwapo leo. Kwa hiyo ni haki kutafuta ufalme wa Mungu, kuitafuta nguvu ya Mungu, ili Kuanza mwaka tuingie kiushujaa, tukiwa washindi wa vita vya kiroho, tukiwa washindi na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunasoma maandiko, Mungu wa dunia hii amewapofusha watu fikra. Mungu wa dunia amefanyaje? Amewapofusha watu fikra, isiwazukie nuru ya Injili, isiwazukie, anawapofusha kwa sababu kwenye utawala akifanikiwa kuwateka watu, anawapofusha fikra, anawapofusha mawazo, anawapofusha mioyo, anawapofusha. Kwa hiyo tafuta, tuwapo duniani na miili yetu, lakini kiroho tuko katika himaya ya Mungu. Kiroho tuwe katika ufalme wa Baba. Kiroho tuwe katika ufalme wa mwana wa pendo lake Mungu. Amen. Kwa sababu tumehamishwa. Mwambie mwenzako umehamishwa. Mwambie umehamishwa. Hebu nisomee Wakolosai 1:13. Wakolosai 1:13. Sisi sio wa kutawaliwa na roho chafu, sio wa kutawaliwa na mawazo mabaya, sio wa kutawaliwa na wachawi, sio wa kutawaliwa na shetani, sio wa kutawaliwa na majini, sio wa kutawaliwa na mapepo. Kataa. Kolosai 1:13 soma.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Naye alituokoa kutoka katika nguvu za nini jamani? Za giza. Kutoka kwenye ufalme wa giza tukaokolewa. Halafu tu sio kuokolewa, akatuokoa, halafu tukafanyaje? Muulize mwenzako ulishahamishwa? Muulize mwenzako ulishahamishwa? Muulize ulishahamishwa? Kuna wengine hawajahama. Kama hujahama, hama. Unasikia? Kama hujahama fanya nini? Hama. Mwingine anasikia sala zinaendelea. Nduguli, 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 nduguli. Anasema Bwana asifiwe, ghafla ameshaenda. Wangapi wamekwisha kunywa busara ya sala? Nyama za bure. Wangapi wameshaenda kunywa nyama, kula nyama za bure? Najua watajificha. Unafikiri atasema ukweli? Unakuta mtu hajahama. Na mwingine anawaambia watoto nendeni tu, alafu nitasema mlitoroka. Uongo. Usiku Mungu akawa anazungumza na mimi habari ya uongo. Mpaka nikashangaa. Kumbe ndio mambo yako hivi. Kamsikiliza. Akawa alikuwa ananipa ujumbe huo. Akaandika tu hapo sijui nitahubiri watu Mungu anajua. Unaona? Alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kumbe tunaishi duniani lakini ni wahamiaji. Sijui tutumie lugha gani? Ni watu ambao tumehamishwa. Hata kama tuko duniani, sisi si wa dunia hii. Sisi sio wa ulimwengu huu. Kama mfalme wetu Yesu asivyo wa ulimwengu huu, alikuja kuleta ufalme, akamaliza, akaenda kuandaa makao ili na sisi tukae. Baadaye tutaumiliki ufalme, baadaye tutaingia katika ufalme ujao wa milele. Sasa kuna watu wanahamishwa, hawataki kuhama. Hama, toka kwenye uongo. Mimi niko huku lakini bado nitatumikia huku. Haiwezekani kuwatumikia mabwana wawili. Wengine wanahamishwa, hama, toka kwenye uasherati. Ujana unamchachafya, anaanza kuoa bila kulipa mahari. Vijana, vijana, hamtaki kuniambia tumewapeleka shuleni kusoma, hatujawapeleka kwenda kuoa. Msiende kutuletea wajukuu huko.
Chonde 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 sana tafadhali. Unaona? Kwa hiyo kwa sababu ujana umemchachafya na yeye anakomaa nao. Ufalme tumehamishwa. Ina maana tunapohama, jamani, ni kweli hata katika ulimwengu ukikuta Watanzania tunavyoishi ni tofauti na Wakenya walivyo. Ukienda Kenya wana himaya yao. Unanielewa mpendwa? Wana himaya yao, wana kuongea kwao, wana Kiswahili chao. Kwani hatujui Kiswahili cha Kenya? Hatujui Kiswahili cha Kenya? Labda kidogo wanaoishi mpakani kidogo wanaweza kujaribu jaribu, lakini Kiswahili chao hata angeenda wapi kinajulikana tu, si ndio wapendwa? Kwa sababu kulingana na taifa lao na sisi kulingana na taifa letu, na sisi tukisha kuokoka tuishi kama watu ambao kweli tuko kwenye ufalme wa Mungu, ambao tumehamishwa. Ufalme wako uje. Ufalme unaposhuka ndipo na mapenzi ya Mungu yanapotimizwa. Kwa sababu ndani ya ufalme mapenzi ya Mungu, mapenzi ya ufalme huwa yanaendelea kutendeka. Na sisi mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa nini yaendelea kutimizwa duniani kama huko mbinguni? Kwa sababu tuko kwenye ufalme mmoja, tuko kwenye ufalme wa Baba, na Yesu ndiye aliyeuleta ufalme. Kwa hiyo yanapotimizwa mbinguni, kama mbinguni hawaugui, na sisi kwa kupigwa kwake tumepona. Ina maana tuishi tukiwa wazima, ni mapenzi ya Mungu tuwe wazima. Ni mapenzi ya Mungu tuwe wazima. Ni mapenzi ya Mungu tuishi maisha marefu, kwa sababu mbinguni ni milele na milele na milele, na sisi walau nasi tuenjoy katika ulimwengu huu tukiwa ndani ya ufalme wa Baba, tukiwa ndani ya himaya ya Baba. Mapenzi yako yatimizwe. Omba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Niombe mapenzi ya Mungu yatimizwe. Tena sio kutimizwa kihasara hasara. Kama yanavyotimizwa mbinguni, na kwangu yatimizwe, na kwako yatimizwe, na kwetu yatimizwe. Haleluya. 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 Ninayo Yesu nimehakikisha. Ninayo Yesu nimehakikisha. Kamanda wangu tutashinda vita. Mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi ya Mungu ni nini? Nini anachotaka kitendeke? Alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Mapenzi ya Mungu tubarikiwe kwa baraka zote za rohoni na za mwilini. Mapenzi ya Mungu ni nini? Niishi au tuishi kimbinguni wakati tukiwa hapa hapa duniani, kwa sababu mbingu ndizo zinazotawala, na kama mbingu ndizo zinazotawala, na sisi tuishi kiutawala katika ulimwengu wa roho, tuishi kiutawala, tuishi kwa mamlaka, tuishi tukiutawala, kwa sababu tunao ule ufalme, sio kutawaliwa na roho chafu. Na ninapozungumza hiyo, sina maana sasa uende mama ndani ya nyumba, tumeambiwa wote sasa ni watawala na mimi ni mtawala, na wewe lazima utii. Utakuwa umepotoka. Unisikie? Ufalme tuishi kwa kumiliki. Sasa tunapokuwa na ufalme, mapenzi yako, mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwetu hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Ina maana Mungu anavyowafanyia mbinguni na sisi tukiwa duniani atufanyie, kwa sababu hizi falme zinapigana. Katika ufalme wa Mungu kuna mambo yanayoendelea kutendeka, na katika ufalme wa giza kuna mambo yanayoendelea kutendeka. Sasa basi, kwa kuwa mlengwa ni mwanadamu, ndio maana utakuta mwanadamu anapagawa. Hujaona watu wanapagawa? Na shetani akifaulu kumnasa mtu ni shughuli. Ndio maana hata tunapoambia watu toka kwa jina la Yesu, pepo toka, ni patashika. Unafikiri wanafukuzwa wanatoka kiurahisi? Ni patashika. Lakini kwambie, tukiwa na utawala wa Mungu hakuna hata pepo litakaa hapa. Nakwambia hakuna pepo litakaa.
Nasema hivi, hakuna pepo litakaa. Ufalme wako uje. Tunakuwa kwenye miliki ya Mungu. Na kwa sababu tunakuwa kwenye miliki ya Mungu, ina maana ufalme wa Mungu na mapenzi ya Mungu yanapotimizwa ni udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Udhihirisho wa nguvu ya Mungu, uponyaji, mamlaka, uwezo, nguvu, baraka, ufalme, kuishi kwa kumiliki. Haleluya. Kuishi kwa kumiliki kuanzia sasa na wakati ujao. Maana tukisha kupata ufalme wa Mungu haina maana kwamba tunaupata hapa hapa unaisha. Tunaanza kumiliki hapa na mbinguni na milele na milele. Ashukuriwe Mungu, falme zote zitakoma, lakini ufalme wa Mungu hautakoma. Amen. Sasa mtu usipotawaliwa na Mungu ni hatari, ni hatari kabisa. Hebu tusome andiko hili. Andiko hili Marko 14:25. Mpendwa, tafuta kutawaliwa na Mungu. Bila kutawaliwa na Mungu kuna hatari kubwa, kuna kunaswa, maana kuna ufalme wa giza. Itafute nguvu ya Mungu, epukana na dhambi. Marko 14 mstari wa 25, Biblia inasema, amini nawaambia ninyi, sitakunywa tena kabisa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapo unywa mpya katika ufalme wa Mungu. Yesu anazungumza maneno haya, sitakunywa tena mpaka katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mbingu ndizo zinazotawala. Mpendwa, Yesu alizungumza pointi kubwa sana, tutaendelea kuchanganua huko hata tunapokuwa kwenye nani, huko kwenye maombi. Ufalme wako uje. Ni wakati wa kanisa kutafuta ufalme. Ni wakati wa kanisa kuitafuta nguvu ya Mungu. Amini nawaambia, sitakunywa hata nitakapokunywa katika ufalme mpya, katika ufalme mpya wa Baba mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tumependwa, tumethaminiwa sana. Kuna watu, hebu sikiliza mpendwa, unajua kuna watu wengine wanatafuta kujinasua kutoka kwenye nguvu za giza lakini hawawezi. Lakini unashangaa mtu anatoka huku anakwenda kutafuta nguvu za giza. Unashangaa mtu ananaswa huku hataki kujinasua, anakamatwa. Usikamatwe. Biblia inasema kwamba wala msimpe ibilisi nafasi. Utafute ufalme, tafuta nguvu ya Mungu, muhofu Mungu, mpende Mungu, mheshimu Mungu, muogope Mungu. Utawala wako uje. Swali langu narudia na kumalizia ujumbe huu kwamba unamilikiwa au unatawaliwa na nani katika ulimwengu wa roho, katika fahamu zako, katika moyo wako, katika mawazo yako, katika familia yako, katika nyumba yako, unamilikiwa na nani? Unatawaliwa na nani? Ni nani anayekutawala? Wakati mwingine shetani ni mbovu, anafanya hivi, sikiliza, anaweza akaleta roho ya makwazo, hebu sikiliza, akaileta labda kwenye ndoa, watu wakakwazana. Kumbe lengo na makusudi, shetani anataka akumiliki kupitia roho ya uchungu na ghadhabu na kutokusamehe. Shetani ni mjanja, anatumia silaha za kiroho. Anataka tu Mwanaume, yaani huyu mwanaume sijui kwa nini alinioa, sijui kwa nini nilimkubali, sijui kwa nini niliolewa naye. Sasa hata kama ungesema ulishaolewa naye, hakuna ujanja, uzuri wake walishafunga, tuna funguo za kufunga, za kufungua hatuna. Komaa naye. Hata usiposema amina. Komaa. Fanya nini? Komaa naye. Hatuna ufunguo wa kufungua. Labda sana utumie mamlaka ya kuomba mbele za Mungu. Mungu, mchukue tu. Si Mungu ndiye alikupa wewe? Hello? Mchukue tu. Umpeleke kwa aliyekupa. Mwambie Yesu. Yesu, kiumbe hiki. Kiumbe hiki ndicho ulichonipa niishi nacho duniani hapa wakati nakusubiri. Kiumbe hiki Yesu, kiumbe chako. Maana mwanadamu ni kiumbe hatari, kijanja, kina akili. Ndio maana unawashauri hata unapoomba kwa ajili ya mchawi usimuitie moto, maana ana mwili kama wako, ana akili kama yako, ana macho kama yako. Akiuona moto atatimua mbio. Unafikiri atakubali aungue? Hakubali aungue, atatimua mbio, maana anauona. Kwa hiyo kipeleke hicho kiumbe, mwambie Mungu, hiki kiumbe hiki, haya, Mungu ashughulike nacho. Pengine mwanamke ni mkorofi, tumia mamlaka. Baba, huyu babu huyu uliyenipa huyu, halafu unamwambia, unajua Biblia inasema unitii. Kwa hiyo hili sitaki, hili sitaki, hili sitaki. Fanya unayofanya, lakini haya sitaki. Sifundishi somo la ndoa mimi. Sio mbaya kujimegamega kidogo. Unajua wakati mwingine watu unakuta binti anashindwa kujitunza, anafikiri kwamba akiolewa ndio mwisho wa majaribu. Unajidanganya, ukiolewa ni ukurasa wa majaribu mengine. Kijana naye anaona ngoja ngoja nikioa ndio mwisho wa majaribu, nimeukata. Mimi jamani, maishani mwangu sikuwa najua kama wanaume wanaweza kulizwa na mwanamke. Abe, katika maisha yangu nilikuwa sijawahi kuwaza. Nilikuwa najua tu kwa sababu wanaume wana nguvu kwanza mara mbili ya mwanamke, lakini pia wana mamlaka, pia wana sauti. Sikujua kama na wenyewe wanalizagwa. Kumbe hutu tu mama nacho ni danger. Unaweza ukaona kembamba kembamba, lakini au karefu vyovyote vile, kumbe ni dangerous, ni hatari. Ukamkuta baba na tai yake, unakuja kwenye ibada analia, unafikiri amebarikiwa sana, eh? Unafikiri amebarikiwa, kumbe amelizwa. Niliwahi kuona sasa haya nisingeyasema hapo. Niliwahi kuona baba mmoja, tena mtumishi wa Mungu, pasta mkubwa, amelizwa na kamama. Yaani asubuhi hiyo nilikuwa nyumbani kwake. Tunaamka asubuhi ananiita tu jina langu, Monica, mwanangu. Baba, unasemaje? Leo mimi sihubiri. Ui. Baba, hauhubiri? Sihubiri mimi leo, sihubiri. Kumbe amelizwa. Nikashangaa sana. Sema tu mabinti wa miaka hiyo tulikuwa na msimamo wa kiroho wa utakatifu. Unanielewa? Unanielewa? Sio kama dunia ya leo. Dunia ya leo ni danger. Ndio maana vijana unawaonya usiwe karibu karibu na mabinti. Hawataki kusema amina. Unakuta eti wanajengana kiroho. Si uje unijenga na mimi. Kwani mimi sitaki kujenga kiroho? Yaani unataka kujenga kiroho tu binti, njoo unijenge mimi. Hey, tunaongea mambo ya kujengana tu kiroho. Biblia inasema njoo na mimi unijenge kiroho. Kwani mimi sitaki kujenga kiroho?
Usiwe na mazoea na mtu ambaye ni wa jinsia tofauti na wewe. Ninyi vijana nyie, nyie na mabinti nyie, namtafuta kaka fulani nimuulize andiko. Kwa nini usije kuniuliza mimi? Yaani unaenda kumuuliza binti fulani ya andiko, njoo uniulize mimi, nimekubali. Si ndio nimeitwa kwa ajili ya kazi hiyo? Unaenda kumuuliza binti anayajua maandiko. Wewe komaa tu na mama mchungaji, mwambie mama, huu mstari jinsi gani kijana aisafishe njia yake, uko wapi? Njoo uniulize. Mazoea yana hatari. Abe. Kwa mimi sikukaanga ni wazi. Kwa ndio maana kipindi cha ujana unatakiwa kuwa makini sana, maana ukikosea hapo kifuatacho ni kilio miaka yote. Utabaki unalia, pete umevaa, kufungua ndoa hatufungui. Watu wengine wanaona tu akiona huyu ni mweusi ana shingo ya upanga, atakukata. Tunasikia inaitwa shingo ya upanga, atakukecha. Hapo ndio naanza kulia vizuri. Mniombe, tukuombe. Tulikushauri ukutaka, ulienda mwenyewe. Jitunze. Kaa katika miliki ya Mungu, mwili hautakusumbua. Kaa katika ufalme wa Mungu, mwili hautakusumbua. Kaa katika himaya ya Mungu, mwili hautakuendesha. Ufalme wako uje. Wakati huu tunatakiwa kanisa kumilikiwa na Mungu, kutawaliwa na Mungu. Maana bila kutawaliwa na Mungu, shetani anamwaga maroho. Anaweza akafanya mkakosana tu hata na mpendwa mwenzako. Mkikosana basi mnalianzisha. Mtu anabaki na uchungu, kumbe shetani ametega bomu ili waendelee kukaa kwenye roho ya uchungu. Kataa. Sisi mfalme wetu ni mfalme wa amani, ni mfalme wa haki, ni mfalme wa wafalme. Omba ufalme, mwambie Bwana, nipe amani. Usitembee na mamizigo yaliyoshindikana. Usiishi kwa mateso kwenye ufalme wa haki. Maana tunaona ufalme wa mbinguni ni haki, furaha, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ndio kwenye ufalme wa Mungu. Ina maana tuna enjoy, tunafurahia maisha ya kimbinguni tukiwa hapa hapa duniani. Tunaanza kuyaishi tukiwa hapa hapa duniani. Sasa mwingine anaishi na mizigo, alishanaswa kwenye roho yake, ana uchungu, ana maumivu, ana makorokoro na kwenye ibada hii tua mizigo, achana nayo yote, ubaki sawa, tuendelee na safari ya kwenda mbinguni. Samehe. Unajua kuna watu wengine wanakonda, sio kwamba hali, ila na mizigo ya kiroho iliyomlemea. Anakula kichuri hata mwili hauongezeki. Anakula za kuchoma hazijaiva hata mwili haunenepi. Kumbe nini? Ana mamizigo. Tuishi katika himaya. Vijana jilindeni, jilinde. Ukiona kijana anakusogelea sogelea binti, kata kona. Mabinti mpo? Mabinti mpo? Hawapo. Mabinti mpo? Mabinti mpo? Mabinti mpo? Au vijana hawasogei sogei? Hawasogei sogei? Kwenda huko, kwa nini unajibu wewe Baraka wewe? Wewe acha mchezo wewe. Anaanza kujisogeza sogeza. Mpaka mwingine anaanza kuwaza, yule binti ningemtorosha. Alo, na wazazi tuwe wakali, tuwasaidie hawa vijana. Mazoea mazoea hapana. Sasa hata mimi nitakuwa makini sana. Unakuja kwangu hata mabinti unaanza kuzoea zoea. Unazoea zoea, unataka kufanya nini? Usiniharibie watoto tafadhali. Tafadhali. Vijana wa kiume mpo? Omba Mungu. Biblia inasema hivi, kila mmoja ajue jinsi ya kuuweza mwili wake. Unanisikia? Mtanyamaza hapa, lakini huko wakorofi. Acheni ukorofi. Weza mwili wako katika utakatifu, katika miliki na utawala wa Mungu.
Na mabinti msidanganywe eti kwa sababu huna hela ya sikukuu, huna gauni la sikukuu. Gauni la sikukuu utalilinganisha na utakatifu? Achana nalo. Usidanganye danganye tu kununulia nguo ya sikukuu. Kwani nguo ya sikukuu inambadilisha mtu rangi? Tusimame.